Mapenzi hisia najuta, ukurupukia maji ya moto amenimwagikia, nimekoma mimi nalia, tangu mwanzo niliambiwa, lakini sikusikia. Kumbe noma, mapenzi hisia kiliniponza, ferengia hia kukurupukia, nikalia nikalia. Mapenzi hisia kiliniponza, ferengia hia kukurupukia.
Yes, daktari.
Salama kwema.
Kwema, tuna mgonjwa.
Anaitwa nani?
Simjui.
Mleteni chumba cha vidonda.
Amepatwa na nini?
Huyo wakati tuko baa kuna vurugu imetokea, akapigwa chupa kwenye kichwa basi.
Ah, basi sawa, nisubiri nje hapo.
Haya, sawa.
Mgonjwa wenu kwa sasa yuko vizuri kama mnavyomuona, anaendelea vizuri, yuko salama kabisa.
Na tunashukuru sana daktari, tunashukuru sana kwa matibabu. Hivi naweza kubaki labda kulala kwa ajili ya kumwangalia zaidi?
Hapana, hiyo haiwezekani, usijali kabisa. Mgonjwa kwa sababu anaendelea salama, kesho asubuhi anaweza akatoka kwa sababu sasa hivi yuko salama kabisa. Kesho asubuhi anaweza akaruhusiwa na kuendelea na mambo yake nyumbani.
Haya, tunashukuru.
Haya, sawa.
Haya.
Hisia za mapenzi, hizi ni hisia, hisia za mapenzi, hizi ni hisia, hisia za mapenzi, hizi ni
Niambie mama.
Safi.
Naona leo umekuja mapema.
Mm.
Vipi biashara zako zinasemaje?
Ah, biashara ziko poa tu.
Au sio?
Mm.
Sawa. Kwanza nimefurahi ulivyokuja. Unataka tuanze na nini? Nataka tupike au tuanze na nini?
Tupike tule kwanza.
Maana ulivyosema tupike tule kwanza, kuna kitu kingine kitaendelea, sio?
Mm.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Utaendelea kunifuatilia maisha yangu mpaka lini? Lini utaacha kufuatilia maisha yangu? Si niongea na wewe?
Wewe.
Yes.
Unifahamu mimi? Hapo hapo kwa mkuu na adabu. Sawa? Sio tunaelewana? Umekuja ni kwanza umekuja bila taarifa. Na sasa sijui kama kakuelekeza nani.
Wewe ulitoa kongoro zako, sijui huu ujasiri uliupatia wapi? Kutoa miguu yako hadi kunifuata kwetu. Oh, Zai mimi nampenda, sijui nini na nini, sijui vitu gani. Jana umenikuta nipo na marafiki zangu. Ba tunakula starehe. Umejinywa mipombe yako huko ujielewe, unakuja unaweza kuanzisha vurugu. Haya, umempiga kaka watu chupa, sasa hivi uko hospitali, unajisikiaje hapo ulipo?
Sikiza wewe malaya. Mimi na baa ni vitu viwili tofauti. Sawa? Na siku karibia hizi siku tatu. Mimi siko katika huu mji. Alafu unapoongelea kwamba eti mimi nimekuja baa umefananisha. Mama, nikwambie.
Niambie.
Unamwona huyu malaya?
Kuna wakati nilikwambia kwamba kuna watu walikuja kuchukua mikopo pale ofisini. Miongoni mwa wale mmoja wapo ni huyu hapa. Kwa hiyo alikuja baada ya kuzungumza naye akataka namba yangu ya simu. Mimi nikasema kwa sababu ni mteja sio mbaya, nimpe. Nishangaa mawasiliano naye hayahusiani na biashara yangu. Sasa naamini leo amekuja ana shida zake binafsi.
Dadangu, hapa kama yani kama choo cha kike hapa umeingizwa. Umepigwa changa la macho.
Babu,
Wewe nikuulize kitu. Kati ya wewe na huyu, wewe umemzidi nini huyu ambacho nitatetemeka kwako nikamwacha piskali kama hiyo?
Dadangu, sikia nikwambie. Hapa kama changa la macho umepigwa shoga yangu. Huyu unavyomwona viti oh, sijui alivutiwa ni miongoni watu waliokuja kuchukua mikopo. Haya, mimi huo mkopo nachukulia wapi? Nipo chuo mimi baba huko. Ninasoma. Hiyo mikopo mimi nachukulia wapi?
Dada, hapo hapo kwangu umekuta na familia yangu. Si tunaelewana? Eh? Sikiliza. Huyu ndio mama wa hii nyumba. Na huyu ndio mama afisa mikopo. Kwa kama na lingine kama umetumwa, sema mapema. Sawa? Hebu pumzika. Nakwambia unaweza ukaenda, sikujui na wala sikufahamu. Alafu nashangaa eti naumiza akili yangu. Nenda mama.
ushaambiwa waondoke, unasubiri nini?
Ni mama, wewe unasubiria kulishwa kaa utulie. Naongea na huyo bwege mwenzio. Baba, lini utaacha kunifuatilia na maisha yangu?
Sitaki kuondoka. Unataka kuona tulichokuwa tunafanya, si ndio?
Mimi hainihusu kwa sababu sina hisia na wewe.
Basi kama huna hisia mimi ondoka.
Yaani hivi baba, yaani ninachotaka kukuambia hivi. Sitaki unifuatilie kwenye maisha yangu. Hata hivyo ujasiri usijua kutoa hiyo miguu yako kongoro zako kunifuata kule kwetu, iwe mwanzo na mwisho. Kuja kulialia kule getini sikutaki. Fata maisha yako, unajitafuta mikopo. Tizame kwanza nyumba yenyewe anayokaa.
Unataka nikujibu sio?
Jibu unachotaka.
Nikujibu unaondoka. Umeongea sana. Haya mama.
Uondoke.
Sikiliza. Sipendi upate tabu. Sawa? Hebu njoo kwanza. Unajua nini? Mimi najua wewe upo kwa sababu yangu na sio kwa sababu ya watu wengine. Kama nilivyokuambia, umeona wewe malaya. Wewe ni malaya. Ana nini ambacho wewe anakuzidi? Kwa hiyo usi nini? Usife moyo. Mimi nipo kwa sababu yako.
Sawa, haina shida.
Umeelewa? Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay.
Mimi Asma. Namba yako jinsi nilivyoipata, mimi nikiamua jambo langu huwa linatimia. Tuachane na hayo masuala ya namba kwanza. Nilikuwa naomba kesho uje nyumbani na mazungumzo na wewe. Hapana Shem, nakuomba njoo. Kubali wito, kataa neno, naomba tu uje Shem. Na shida ya muhimu sana na wewe. Nakuomba njoo kwa ajili yangu. Sawa Shem, tashukuru. Okay, bye.
Hizi ni hisia, hisia za mapenzi.
Samani dada, kuna kaka fulani hivi namuulizia mwenye rasi kichwani, alafu mwembamba, sijui utakuwa unamfahamu.
Bila samani. Umesema na rasi kichwani.
Alafu mwembamba.
Mwembamba. Huyu atakuwa shaka. Asa dada, sikia, simona njia hii. Kuja mkono wa kulia hapo. Nyoosha nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio anapokaa.
Dada nashukuru. Hapa kweli nimepata shida mpaka kuja kupajua, nimeulizia nimekutana na dada huko barabarani akanielekeza ndo nikafika.
Kilichokuleta?
Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuniokoa siku ile kwenye baa kwa ile vurugu iliyotokea, lakini uliamua ujitoe kwa ajili yangu. Lakini pia haikuishia hapo. Kuna siku nilidondosha simu, bahati nzuri au mbaya, Ukaiona, lakini ulinijulisha. Kwa wema wako umekuwa kila kitu kwangu. Lakini pia wema wako naweza kuzungumzia kwa upande mwingine. Kuna siku nilikuwa napita mtaani hapo nikaona watoto wakawa wanacheza, ghafla wakawa wanagombana, lakini wewe uliamua kuingilia kati na kuwapatanisha waweze kuishi kwa upendo na wakaendelea na mchezo wao. Hivyo wewe ni mtu mwema sana. Lakini pia napenda kuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Aidha nilikukwaza kwa namna moja au nyingine, ila I'm sorry, naomba unisamehe.
Nimekusamehe. Unaweza kwenda.
Lakini kingine, kiukweli nimekaa nafikiria, yani nafikiria sana, nakosa amani na yani muda wote najikuta tu nakuwaza, yani kiufupi nakupenda, nimejikuta hisia zangu zinanielekezea kwako.
Hizi ni hisia.
Nakupenda.
Unazungumzia mapenzi? Unafahamu mimi naitwa nani?
Kiukweli sifahamu.
Mimi naitwa Shaka. Hapa mtaani wanapenda kuniita Shaka Mtakashara. Unawezaje kumpenda mtu wakati humfahamu?
Kuhusu kufahamiana, sijakufahamu ile kiundani, ila kukufahamu yani kukufahamu sijakufahamu vizuri, ila nakujua tu kwa kuona.
Kuhusu mapenzi, mimi sijawahi kupenda na sijawahi kupendwa. Hivyo sijui mapenzi ni nini. Kwa hiyo jitahidi ukatafuta mtu sahihi.
Mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia,
Mimi naamini wewe ndio mtu sahihi kwangu.
Ndio shehe, nimekuja kusikiliza.
Karibu sana Shem. Kwanza nianze na samahani. Samahani kwa yote. Kutoka ile siku tumekutana kule barabarani, nilikwambia maneno ambayo hukuyapenda. Nisamehe sana. Hizo ni hisia zangu kwako, nashindwa kujizuia. Yeye najaribu lakini nashindwa. Nakupenda sana Shem. Yaani nimeshindwa kujizuia Shem. Nakupenda. Ila tuachane na hayo. Kuna jambo nimekutia leo. Mara nyingi sana huwa naongea na mke wako kwenye simu. Kuna mambo ananiambia juu yako mengi sana. Kuna siku alishawahi kunipigia simu akaniambia kwamba alishawahi kukukuta chooni unapiga punyeto. Pili, hana hisia na wewe, anajilazimisha, anashindwa, na ushahidi ninao. Ngoja usikilize basi.
hisia za mapenzi. Hizi ni hisia, hisia za mapenzi. Hizi ni hisia, hisia za mapenzi. Hizi ni hisia.
Kwa huyo ndo mwanamke wanako. Sasa kwa nini uendelee kuteseka wakati na mimi nipo Shem? Shem, nakupenda. Kwani unataka kunielewa? Kwani mimi nakosa na kasoro gani? Kwani lakini mimi nakupenda na sioni aibu kusema sehemu yoyote kwamba nakupenda, nakupenda. Nakupenda. Shem. Shem.
Kwa nini nayempenda nipendi mimi, nisiyempenda ananipenda kwa dhati. Mimi nilijua mi mpenzi wa mtu, kumbe ninayempenda mpenzi wa watu. Inauma akili fyatu cha mtu uliwa na mtu vibaya hivyo, vibaya hivyo. Oh.
Mambo. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Vipi, unaweza ukachili hapa tukapiga story kidogo?
Nikae hapo na mabange, si nitakuja kukamatwa na polisi.
Labda yeye naimalizia sasa hivi. Unaishi pande gani mwanangu? Mbona kama mgeni hivi?
Naishi hapo kwa Mzee Rukui.
Hapo kwa Mzee Rukui?
Naishi hapo kwa mbele yake kidogo pale kwenye maframe. Kuna saluni yangu kwa ndo naelekea huko.
Sema nini? Je, nimeanza kukuona kwa natokea pale nikasema da mrembo gani yule? Nikajua utanyosha vile madi mimi nipite hivi nikutane kule mbele ile nikuchane live kama mimi ile ni fall in love. Wewe mrembo. Afu warembo wazuri kama mimi nataka mtu naone kama sisi. Yaani mimi nimekuelewa mshikaji wangu.
Umenielewa?
Yaani mimi nimeshatoka kukupenda, si unajua mrembo? Yaani nahitaji niwe na wewe, si unajua mapenzi ni hisia mwanangu. Hisia zangu mimi zimegonga kwako.
So umenielewa vipi? Sijakuelewa hapo kwenye kunielewa.
Karibu nishatoka kukupenda, si unajua tena muone akipenda, afu mapenzi hisia. Na hisia zina muuni wala nini, mimi nishakuelewa mwanangu.
Sawa, mapenzi hisia, ila mimi sina hisia na wewe. Isitoshe mimi ni VIP. Je, utaweza ukanimiliki?
VIP kitu gani? Afu kuhusu kukumiliki hilo mbona halina shida? Mimi muuni hawezi kunishinda pesa kukuhudumia wewe. Yaani mimi kila kitu nitamaliza, wewe nipe moyo wako baridi, mimi nichili nao. Safi ya.
Sio kweli bwana. Kwa hapo kijioni ulipokaa unavuta bangi mimi ndo nikuamini eti niwe na wewe. Sio kweli mwenzangu.
Alafu angalia.
Hizi ni hisia.
Ah, kwa nikitoka hapa kijioni itakuwa fresh. Love. Wa love. Da, muone kapenda. Kweli mapenzi hisia.
Mapenzi hisia. Mapenzi hisia. Mapenzi hisia.
Shoga yangu hapa. Mzee jana nimekutana na kituko. Katika pita pita zangu huko mtaani shoga yangu. Nimekutana na kikaka iko chembamba, unajua chembamba kama fito ya kuni shoga yangu. Nikakaa eti kinanisimamisha kinaniambia, oh, eti oh, dada nakupenda sina nini.
Kwa hiyo uniambia huyo mtu mwembamba moja ikasome.
Chembamba nakwambia chembamba kina marasta eti. Eti oh, dada nakupenda.
Wewe tena ndio kama nakuona na Yesu yani huyo. Kaya na mpaka kaya ogo ndugu wangu.
Hii asiaoge nini? Mie tena nalaga na deni. Sio na deni shoga yangu kama unavyonijua. Nikamwambiaje hivi wewe unaanza ya kuwa na mimi kweli? Eh? Nikaona kinyaa shoga yangu, nikampita kama simjui vile mwenzangu.
Lakini wewe shoga yangu, sasa hivi mjini mipango. Wewe ng'ang'ana na huyo ansi cha peke yako kaburi. Wewe kama unamwona yule pale ana hela, pita naye.
Ndio shoga yangu, nyuma nyuma sana ndugu wangu. Huyo hasi tokovu atakuwa na hasi shoga yangu. Hii sasa hata sio ni maendeleo ndugu wangu. Huyo hasi si kama mzazi umenebene naye kila saa hasi hasi. Fursa ndo kama hizo zimejitokeza ndugu wangu.
Yaani nyie msimuongelee habari za Hansi tena, msiongee kabisa. Mnajua nampenda. Yaani nampenda, nakwambia amekaa hapa rohoni. Nampenda. Na mimi ndo nishampenda. Yaani ana ukimwi, hana ukimwi, mimi naenda naye tu na nampenda, nampa anachokitaka.
Haya. Yaani sio kwa kituko kile shoga yangu, kituko kituko kabisa. Tena kitanisaidia nini zaidi ya kupa ukimwi tumie sasa hivi? Au utajeni huyo hasi utembea naye, utajeni huko anapotoka bana, au unajua anazunguka na mangapi? Udugu ukimwi ukimwi tu tena kwa huyo hasi unavyofikiria upate ukimwi, utapata ukimwi mpaka ugomolea. Upo dada? Usipotche baba sasa nakupa ukimwi. Changamka wewe, angalia hela bana.
Unaona bwana kaka, mimi kiufupi maendeleo unafanya wewe hadi mwenyewe nayapenda. Unajua sasa hivi usipowekeza kwenye masuala ya mjengo, yaani mwisho wa siku ya maisha utakuwa kama unakula nazi. Wewe napenda sana wewe jinsi unavyokaa unavyowekeza, unaona. Sasa mimi nachotaka nyumba wewe ufanyeje, ukae umalizie, usishie tena kwenye linta kwa sababu vipi ndio kama una jukumu.
Ah, kumbe unapokea simu.
Mke wangu mimi?